Hey, yo, what's up? Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media kama kawiz, kama kawa. Asante kwa Tecno kupitia Tecno Camon 15, lakini pia asante sana kwa Drop Zone Technology kwa kusababisha mpango mzima wa E-Trending ya Rick Media. Kama kawiz, tunaendelea kutembeza kipaza kitaani kujua mambo mengi kuhusiana na watu wengi pia kwenye kiwanda chetu cha burudani. Hapa tupo maeneo ya Sinza na kwa CEO himself wa FABOOLAS Perfume, ambapo inabidi tupigane leo story tujue mambo mengi kumhusu yeye bana. What's good bro, ni aje?
Poa poa mwanangu, nakwaje?
Bana, fresh mzuka.
Sana mwanangu.
Wanasema CEO himself. Hivi nini maana ya kirefu cha CEO?
Hey, mimi ukiniuliza hivyo mwanangu, unajua mimi sijasoma mwanangu, la kwanza. Mimi ni mpambanaji ambaye sijasoma yani.
Kabisa.
Huo ndo ukweli.
Wakufahamu kwanza kwa jina afu tutakuja huko ambako umeenda.
Kwa jina naitwa Fahad, lakini natumia FABOOLAS kama brand ya biashara. Hilo jina nimepewa kitaa. Yeah, ni hivyo.
Lilikuja vipi yani kitaani kujua kwamba yes, una deserve kuwa Fabulous?
Amna Fabulous kutokana na mambo yangu tu mimi mwenyewe yani. Nilikuwa mtu fulani hivi smart smart hivi. Kwa mtoto wa kike mmoja hivi katikati pale. Akaamua kutumia jina hilo likakuwa kitaa. Mimi nikatambaa nalo tu. Hivyo yani.
Ni mtoto wa kike gani labda inaweza kuwa ni maarufu ambaye tunamfahamu na nini, sababu tunajua pia unafanya kazi na mastaa wengi.
Hamna so maarufu. Kipindi hicho naishi South Africa. Kwa hiyo she's not well known, yani hajulikani kabisa.
South Africa, asili yako halisi ni wapi yani? Kwa sababu muonekano wako na nini na maisha ya South Africa na nini, tufahamiane kidogo katika hilo.
Asili yangu mimi ni Mzanzibari. Nimezaliwa Zanzibar. Katika kusoma soma nikafika huko South Africa huko. Hivyo. Lakini mimi ni Mtanzania kabisa. Yes.
Sawa sawa bana. CEO, watu wamesema kwamba sijasoma na nini, so sema ilikuwa fresh. Bana, mimi ningependa kufahamu, kila mtu sasa hivi analalamika kuhusiana na janga zima la corona na vitu kama hivyo. Kwenye biashara yako kuna ugumu wowote, na kama kuna ugumu pia uko pande zipi?
Ugumu kwenye nyakati kama hizi unakuwepo na upo tuseme, ila jinsi unavyojibrand na unavyoendeleza biashara yako. Lakini ugumu upo pale pale, biashara zimepungua nguvu, lakini tunachomshukuru Mungu tuna maintain products zetu. Tunaenda na price wanazopenda watu. Kama sasa hivi pesa hamna, tuna low. Pesa zikiongezeka tunarudisha pale pale. Lakini biashara kwa kweli sasa hivi ime low down. Sio kama mwanzo.
Sababu tunaona kwamba upatikanaji wa bidhaa unakuwa mgumu, so wengi wanapandisha bei. Kwako imekaaje?
Kwangu mimi napunguza bei. Wao wanapandisha, mimi napunguza. Kwa sababu mimi nina stock nyingi sana ndani. Yeah.
Sawa sawa. Branches ziko ngapi yani za FABOOLAS Perfume?
Branch za FABOOLAS Perfume ni moja tu. Zitakuwa, ila kwa sasa bado ni moja tu ambayo tunapatikana Sinza madukani hapa.
Unapata tag kubwa sana kwa celebrities na nini, tungependa kufahamu official ambassador wa ofisi yako huwa ni nani?
I say sina official ambassador kwa kweli, lakini mimi kila mtu kwangu ni mwana.
Sawa sawa. Mahusiano yako na mastaa yakoje yani, sababu inaonekana wanakukubali sana na nini, hii ilianza vipi hii connection ya wewe kuwa nao karibu na nini, mlikutana kipindi kipi kikazi labda ubata na nini, tuweke sawa.
Amna kukutana na mastaa ni mwana wangu mmoja hivi anaitwa Jonijo. Jonijo Hair. Mara nyingi sana yeye ndo ana deal sana na mastaa dukani kwake. Nikakutana na mastaa kuanzia hapo, ila star anakukutanisha na star. Ndo life inavyokwenda kwetu sisi. Hivyo.
Umefanya kazi na Gigy, umeona kwa muda mrefu sana tunaona na promote product zako na nini, ukaribu wenu na Gigy ukoje?
Gigy ni mwana. Gigy ni mwana. Ukaribu wetu mimi na Gigy nimeupata hapo hapo kwa Jonijo. Star wa kwanza ambaye nimeweza kujuliana naye na ameonyesha supportive bila any complication ni Gigy. Yeah, she's very smart by the way. Nimemjulia hapo hapo. Yeah.
Watu wengi wanamuona Gigy mtu makavu sana, wengi wanamhofia sana sababu ya lifestyle yake na nini. Mmeweza vipi kubond na Gigy, yani kuelewana na akaendelea kufanya vizuri na product zako pia anazisupport?
Gigy ni mtu mmoja ambaye yuko real sana. Ushanifahamu? Kwa hiyo jinsi ya kuwezana na Gigy, ucheze na mood zake. Anapokuwa na mood fulani basi kuwe ishi na ile mood. Lakini mtu mmoja ambaye yuko smart na anaelewa vitu vingi sana. Ushanifahamu eh?
Yani haishi na watu kama yeye vile ni ambassador ama star fulani ambayo atuchukulie sisi ni watu fulani wa chini. Anaishi na sisi kama vile yuko katika rika yake. She's a star by the way, nadhani unakielewa hicho kitu. Lakini anaishi na sisi kama yupo katika rika lake. Sijui utakuwa umenielewa namaanisha nini hapo. Yeah.
Ningependa kufahamu ni mambo gani ambayo huwa hujayazoea kabisa kwa GIGY, yani the way ambavyo umezoeana, lakini kuna vitu ambavyo da hapa GIGY sijamzoea, yani huwa ikifika hapa na stuck kidogo.
Aise, mimi kwangu mimi GIGY ni mwana, kwa hiyo mimi naona kila kitu ni fair tu kwake, yani ni fresh. Ila sometimes kuna baadhi ya mood zake. Mnaweza mkawa mmecheka hivi dakika 0 afu dakika 0 akageuka afu so yeye tena. Yeah, that's how she is yani. Unaweza ukashangaa, si mwana vipi tena? Ndio hivyo yani, anakuaga unatakiwa umuelewe, yani kuishi na GIGY ni kuelewa mood zake.
Okay, so ikitokea situation kama hiyo huwa una mwendo vipi, yani kujua mimi mwana akishakuaga hivi namtuliza hivi?
Hamna kama vile kuna story inaendelea alafu kagusa sehemu fulani ikamkera. Inapotokea kama hivyo ni bora kukul, kamwacha yeye aongee, akishamaliza ndo hasira zake zinapungua na story zinaendelea. Lakini akiongea na wewe ukaongea, yeye anapanda juu. Kwa hiyo lazima ujue kumuhandle hivyo. It's all about mood yani. Ukimuelewa tu mtu mood zake basi. Yeah.
Amewahi kukushirikisha mambo yote ya kuhusiana na mahusiano yake ukiwa kama mshikaji na nini? Tunafahamu mnapokuwa washikaji na mdada anakuwa open zaidi hata kuliko anapokuwa na bwana wake. Amewahi kushirikisha swala lolote lile linalohusu mahusiano yake kipindi ukizingatia sasa hivi pia anapitia hard situation?
Hamna bwana, apitia situation bwana. Yuko vizuri tu mbona, life yake inaendelea fresh. Amewahi kugusia vitu baadhi, lakini sio kila kitu kwa sababu hatuko close kiivo sana, yani kufikia kwenye mahusiano, ila baadhi ya vitu viwili vitatu hivyo.
Watu wanamuona Insta story analia, lakini wanasema kwa mbona yuko fresh tu. Kuna kitu gani hapa behind?
Hamna, sio kwamba analia. Unajua relations ziko hivyo yani. Alafu yule ni mtoto wa kike. Kwa hiyo anapoguswa akagusika ndio hivyo, lakini hajai kunigusia kila kitu yani.
Okay, kama umekuwa na umezidi kuwa mtu wa karibu sana na GIGY, unashinda naye sometimes, anakuwepo ofisini na nini, hizi ambazo zinakuwa zinaongelewa na si GIGY pekee, naamini kwamba kuna kina Amber pia tunaona wana support product zako. Haya ambayo yanakuwa yanazungumzwa mitaani kwamba wadada zetu kama wenye type kama hizi GIGY na nani kwamba ni wadangaji kwa namna fulani, umeona eh? Hii kwamba ina ukweli ndani yake unavyokuwa umekaa nao unapiga nao story kama washikaji.
Kwa GIGY sijawahi kuexpress hicho kitu hata kwa Amber Lulu, kwa sababu what I believe hawa ni wapambanaji waliotoka sehemu fulani ya chini sana.
Kwamba Lulu.
Kwa hiyo ili kupambana mpaka kufika, kuna mambo mengi yatasemwa hapo kati ama utayafanya hapo kati, lakini hawana status ya udangaji. Ni watu fulani ambao wanapambana sana, na mpaka hapa tunapaona tunamzungumzia yeye, it means kwamba she's someone. Ushanielewa eh? Ni mtu sasa. Kwa hiyo yani kwa status hiyo sijawahi. Mimi ninachojua mimi GIGY ni mpambanaji mkubwa sana na ninamuona mbali sana. Yeah.
Alright, boys talk, tuongee kidogo wanaume bana sisi. Brother, una muonekano, yani muonekano fulani hivi wa kistaa na nini, alafu mimi naamini pia pocket inapumua vizuri. Kuna namna fulani wadada wetu waga na zile pale, yani mtu akishakuwa hivyo na muonekano, kuna namna fulani unapata changamoto yote ya wasanii kukuseduce nini, kutaka kukudangia nini, kusumbuliwa au inakuwaje?
Vitu hivyo obvious vipo, ni moja ya changamoto ambazo tunaziishi, lakini kama ni businessman na unaelewa nini unafanya, unajua unaishi nao vipi.
Okay.
Yeah, sio wote ila wanatokea, na endapo wanapotokea kama mwanaume unajua unaishi naye vipi. Yeah.
Na hilo ndo kundi kubwa la wateja wako, watoto wa kike, right?
Yeah, ni wanawake wengi na ndo nadeal nao sana.
Sawa sawa. E bana, turudi kidogo kwenye biashara. Watu wanataja kwamba biashara unayofanya ya perfumes inamtoa mtu faster sana. Umeona? Hii yage na ukweli ndani yake.
Ina ukweli sema sasa inategemea na unavo mauzo yako, kwa sababu ukiweka low price wateja watakuwa wengi, na wanasemaga kwenye biashara profit ndogo ndo yenye utajiri. Kwa hiyo faida ndogo kwako ndo itakupeleka kwenye utajiri wako. Kwa sasa inategemea, wapo kama mimi I don't have any accent, nipo tu, lakini wapo walotoka kwenye biashara. Yeah.
Sasa.
Mmekuwa na tabia ya kuambia watu inawezekana kila kitu, lakini kuna kitu waga hamkiweki wazi. Naomba wewe uweze ukiweka. FABOOLAS alianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka sasa anaingiza how much per month? Muinspire mtu, mjaze mtu sumu kama inawezekana.
Okay, let me say this. Mimi nilianzia kitambo, yani nilianzia kama miaka 4 nyuma. Nilikuwa nauza perfume kwenye begi. Nilikuwa ninaenda duka kwa duka kwenye begi. Nilianzia na mtaji wa 130,000. Mpaka sasa hivi hapo unavyoniona. Nilianzia na mtaji wa 130,000. Kutaja profit yangu ninayoingiza siwezi kutaja, ila ni profit ambayo inaweza kukufanya ukala, ukavaa, ukakaa sehemu nzuri na maisha yakaendelea. Yeah.
130,000.
Ni 130,000. Nilikuwa nikienda duka kwa duka. Nilichokifanya mimi kwamba sikuogopa, unajua rangi yangu hii kuranda duka kwa duka kaonekana kama vile promotion ni tabu sana. Nilikuwa nikisemwa sana by the way. Watu waliongea mengi, lakini nilichofanya nilipiga moyo konde, nikasema this is my job, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyewe nilikuwa napenda sana kunukia. Kwa hiyo nikawa naifanya hii kitu kutoka moyoni, ikanipeleka napotaka. Na still sijafika, lakini namshukuru Mungu hapa nilipofikia.
130,000 ilikuwa ni kwamba kutafuta channel kwamba nianzie hapa na hapa na hapa, lakini kulikuwa na labda capital nyingine kubwa kwa umewekeza baada ya kupata njia ukasema mzigo nauweka hapa, au ndo kweli ilikuwa unaanza from the scratch kwamba naanzia hapa?
From the scratch mimi nimeanzia 130,000. Yes, nikiwa na perfume 7. Mwanzo nilikuwa nikitafuta perfume ambazo hazijulikani, nikizipromo mimi mwenyewe. Perfume nilikuwa nikinunua 5,000, nilikuwa na uwezo wa kuuza hata 35,000 pasipo yeye kujua, kwa sababu haijulikani na inakaa na ina brand na ni nzuri. Kwa hiyo mimi nilikopo nikivuta hela yangu hivyo. Baada ya kupata sasa hela ambayo ninayoitaka, nikaamua kufungua duka langu. Kwa hiyo ile price nikaipunguza kutokana na duka na products nyingi, nikaanza kucheza na faida ndogo ndogo mpaka nimefika zangu hapa.
Perfume ya bei kubwa kabisa kwa FABOOLAS inakuwa ni ya shilingi ngapi?
I say mimi sina perfume ya bei kubwa. Mi perfume yani iliyokopo ina pesa nyingi sana dukani kwangu inachezea 55,000.
55,000. Haya bana, tuliwahi kuona wasanii wetu Bongo waligeukia kwenye fursa hii ya biashara ya perfume. Mwana FA anayo brand yake, lakini pia Diamond Platnumz alitoa pia brand yake. Tungependa kufahamu kuna ugumu gani kwa mtu kutoa brand yake mwenyewe ya perfume yake?
Ugumu upo, inategemea na quality ya perfume uliokuwa nayo. Kama naweza kuzungumzia kwamba mimi nitakuwa na brand yangu mwenyewe, lakini it will take time kwa sababu ipo kwenye process, lakini it will take time kwa sababu the thing is quality. Una maintainije quality ile ile? Na unapotafuta perfume kama perfume ya kuitengeza mwenyewe, ugumu wake unatokana kwamba yani ukaaji wa harufu ukiwa mkubwa, price lazima iwe kubwa. Price iko kubwa Tanzania, tunajielewa sisi maisha yetu, sijui umenielewa. So kila mtu anaweza ku afford perfume ya laki kama wenzetu walivyoanza na laki, lakini kama utaweza kutengeza kama alivyofanya, tuseme tuchukulie uliomzungumzia Diamond, alivyofanya ile Diamond Karanga 300 300, aliuza sana, right? Lakini perfume siamini kwamba iliuzwa kama hivyo mategemeo waliotegemea. Kwa hiyo akitengeneza ama nikitengeneza perfume ambayo ni ina low price, nitauza. Yes. Tukizungumzia Mwana FA sasa hivi tumetoka wengi sana, tumetoka kwenye utawala wa kutumia spray. Kama mimi sikufichi, mimi sina spray dukani kwangu. Utawala ule wa kutumia body spray zile upo na zinaendelea kuwepo, lakini wengi tumejitengenezea sasa hivi perfume ndo kitu kikubwa kwanza, alafu body spray zinafuata. Kama mimi yani ukiniambia hapa labda mimi nikirudi kupambana nitapambana na body spray, nitapambana na I mean deodorant, sio body spray. Yeah.
Tuweke hapo sawa wakati tunaenda kumaliza pia. Hii yoga ni kasumba ya watu wengi sana. Waga wanashindwa kutofautisha kati ya perfume na body spray. Kupitia kamera Rick Media wawekee sawa hiki kitu.
Body spray ni perfume ambayo inapulizwa mwilini, lakini perfume ina categories mbili. Unaweza puliza mwilini ama kwenye nguo, lakini it's made sana sana kwenye nguo.
Yani nguo ndo zinaokuwa zinatoa ile harufu unapopita, unapoenda. Lakini body spray ni perfume, yani ni perfume ambayo unajipulizia ndani ya mwili, kwa sababu alishakwambia ni body spray, kwa ndani ya mwili. Kwa ni vitu viwili tofauti hivyo. Perfume unapulizia kwenye nguo, body spray unapulizia kwenye mwili. Yes.
Okay. Nipe mastaa watatu ambao wakifika ofisini kwako huwa una enjoy sana, yani watatu na akifika da unaona kweli yani unajisikia fresh.
I say mastaa watatu.
Yeah.
Gigy wa kwanza huyo. Huyo ndo wa kwanza, shout out to you mama. Mwingine Amber Lulu, sababu hao ndo watu niliokuwa nao karibu. Mwingine kuna kijana mmoja anaitwa Whozu. Yeah, na enjoy sana nikiwa na watu dukani. Yeah.
Haina noma bana, mke.
Sina mke bado. Bado mke bado. Ni bado kijana mdogo sana.
Noma sana. Miaka mingapi?
Siwezi kutaja akiziswatishe hizi ndevu.
Au sio?
Ni bado kijana mdogo sana.
Haina noma. Zungumza na wateja wako, zungumza na Watanzania ambao wanakuangalia kupitia Rick Media na chochote ambacho sijauliza na ungependa pia wakifahamu kupitia Rick Media.
Let me say shout out to Rick Media. You guys doing great. Alafu kingine napenda kuambia wateja kwamba sio kila anayeuza perfume anazielewa perfume. Simaanishi kwamba asogee kwangu ama najipigia promo mimi. No. Tujaribu kuangalia quality ya perfume. Yeah, wateja wengi sasa hivi tunakosea kununua perfume kutokana na quality. Tunanunua quality afu tunalalamika kwamba this quality is not good. Let me tell you something. FABOOLAS is great for you. Yeah, it's not that najipigia promo, lakini I got something great for you. Naomba ufike hapa FABOOLAS Sinza madukani alafu utajionea mwenyewe. Yeah.
Haina noma bana, uzuri wa duka na perfume zote mimi nitazichukua kupitia kamera yangu kabisa nzuri kutoka Tecno Camon 15, lakini pia nitazi upload kwako wewe uweze kuzicheki kupitia laptop yangu kali kabisa kutoka Dropzone TZ ambao ni uuzaji wa laptops kali pia, na wote kwa pamoja wamesababisha e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, behind the camera naitwa Rick TZ. We out.